Naomba muktasari wa kile ambacho mmekizungumza leo na viongozi wa matawi mbalimbali.
Ya kwanza, kikao cha leo kilikuwa ni cha viongozi wa matawi nchi nzima. Tumepata matawi 164 ambayo ni kama mara mbili ya wale ambao walishiriki katika mkutano ule wa kwanza. Lengo hasa ilikuwa ni kuwapitisha katika mchakato wa mabadiliko, tunakwendaje baada ya kusajiliwa kwa katiba mpya ya Yanga. Lakini pia tukataka kuwaeleza viongozi wa matawi mifumo miwili ambayo itatumika katika usajili wa wanachama katika mfumo mpya, katika tuseme kwa mujibu wa katiba mpya. Kwa hiyo tunashukuru kwamba baada ya ufunguzi tumewapitisha katika hayo maeneo. Kwa mujibu wa katiba ya Yanga sasa mwanachama anatakiwa kulipa shilingi 31,000, kwa maana ya kwamba fomu ya wanachama ni shilingi 2,000, lakini hii fomu itapatikana kwenye matawi, sio klabuni, sio makao makuu ya Yanga, kwenye matawi ambapo ndipo tunaanza kumtambua mwanachama. Kwa ile 2,000 inabaki kwenye tawi la Yanga. Tawi la Yanga likishamsajili mwanachama linatuma taarifa zake kwenye mfumo maalum kwa partner wetu wanaitwa Kilinet. Wale ndo wanachakata sasa zile taarifa za mwanachama, na mwanachama yoyote lazima akishajisajili atasajili namba yake ya simu iliyo hai, kwa maana ya kwamba inayotumika. Hiyo namba ikishaenda Kilinet, wakishachakata taarifa zake kuziweka kwenye database, mwanachama atatumiwa ujumbe kupitia simu yake kuambiwa kwamba sasa unatakiwa ulipie pesa ya wanachama na kadi ya Yanga. Kwa atalipa shilingi 29,000, kwa maana ya 24,000 ada ya wanachama ya mwaka mzima na shilingi 5,000 ya kadi ya wanachama. Kwa hiyo akishalipa, maana yake atatambuliwa kutoka kwenye tawi lake, na process ya kadi ataambiwa baada ya muda gani kadi yake itakuwa imekamilika, na muda mrefu zaidi itakuwa ni wiki 2. Kwa hiyo tulikuwa tuna wadau wetu wa Kilinet, lakini pia tulikuwa na wadau wetu wa Ncard ambao ndio wazalishaji wa kadi za Yanga kwa mujibu wa makubaliano ambayo tumeingia nao. Ncard ni kampuni ya serikali ambao pamoja na mambo mengine wana mifumo salama zaidi ya kutunza data za wanachama na za kifedha. Kwa hiyo tunaamini fedha zetu zitakuwa salama, data za wanachama zitakuwa salama. Kwa hiyo mwanachama wa Yanga tunaingia kwenye mabadiliko ya kidigitali tukiwa salama. Kwa hiyo kadi ya mwanachama wa Yanga ndio hiyo hiyo ambayo itamuwezesha sasa kwenda kupanchi akaingia kwenye kivuko, ndio hiyo hiyo atakayoitumia yeye kwenda uwanjani, vivuko vyote vya nchi hii, kwa sababu Ncard wanaanza na vivuko vilivyopo hapa Dar es Salaam, lakini ndo hao watakuwa wanatoa huduma za vivuko, za kulipia vivuko nchi nzima.
Kivuko kipi kunamaanisha?
Sasa hivi wanasema wanakwenda Kigongo Busisi. Kwa maana tunataraji vivuko vyote Tanzania vitatumia mfumo huo, kama ilivyo viwanja vya mpira vinavyotumia Ncard sasa hivi. Kwa mwanachama wa Usoke Tabora akiwa na kadi yake ya Yanga hiyo hiyo ndo atakayoitumia kuingia katika mechi zitakazokuwa zinachezwa pale kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo ni kadi ya Yanga ya mwanachama wa Yanga au shabiki wa Yanga ndio hiyo ambayo itakuwa imeongezewa thamani zaidi ya vitu vingine vingine mbalimbali ambavyo vitakuwa vinapatikana, yani huduma zingine.
Yaani sehemu inayomzunguka tu. Kwa maana chama Dar es Salaam yeye atatumia kwa Dar es Salaam tu.
Hapana, Ncard ni national, ni nchi nzima, hao ni national data center. Kwa hiyo kuweka ile chip yao kwenye kadi ya Yanga, maana yake wanampa thamani mwanachama wa Yanga kufanya manunuzi yatakao kuwa yanapitia kwenye mfumo wa Ncard nchi nzima, sehemu yoyote ile nchini Tanzania kadi hiyo itatumika. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwaelezea namna wadau wetu hawa wawili wanavyoweza kushirikiana katika kuchakata upatikanaji wa usajili wa wanachama na upatikanaji wa kadi. Lakini pia tunawaelezea namna ambavyo watapata kile kitabu cha wanachama. Kile kitabu kinakwenda kwenye matawi, kina fomu 3. Na mwanachama wa Yanga akienda pale atakwenda na picha 2.
Maana yake picha ya kwanza kwenye fomu ya kwanza ambayo ni original ndio itakayokuja makao makuu ya Yanga, ndio itakayokwenda Clinet na N-Card. Fomu ya pili itabaki kwenye tawi, na fomu ya tatu atachaniwa kwamba ni kopi yake yeye mwanachama. Hiyo haitakuwa na picha. Kwa hizi mbili inayobaki kwenye tawi na inayokuja klabuni, hizi zitakuwa na picha. Kwa hiyo tumejaribu kuwaelezea hiyo na mchakato wenyewe, mabadiliko maana yake nini. Tunaingia kwenye mabadiliko kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza kwa mujibu wa agizo la msajili kama ambavyo ameidhinisha katiba yetu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza rasmi tutakuwa tunaanza kuitekeleza katiba mpya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa tunatakiwa kuishi yaliyopo kwenye katiba. Wanachama wa Yanga watasajiliwa upya. Wakishasajiliwa upya ili tuwe na mfumo huu mmoja. Tukishawasajili upya kwenye matawi yao, maana yake itabidi wafanye uchaguzi wa matawi kulingana na katiba ya Yanga. Wakishafanya uchaguzi kwenye matawi, tutapata wale wawakilishi ambao wanakuja kwenye mkutano mkuu wa Yanga kwa uchaguzi. Kwa hiyo baadaye tutakwenda kwenye uchaguzi wa klabu ya Yanga ili tuweze kubadilika kutoka kwa mwenyekiti kwenda kwa rais na watu wengine. Baadaye twende kwenye kampuni na vitu vingine. Kwa hiyo vitu vyote hivi ndio tunaanza kuyaishi mabadiliko. Kwa hiyo tulikuwa tunawaita viongozi wa matawi, tunawapa mrejesho wa pale tulipofikia baada ya kuwa tuliwaita tukawapa mrejesho wa mwanzo wa mabadiliko. Baada ya kuwa tumepitisha kwa wanachama sasa na serikali imepitisha, tumerudi kwao kuwapa mrejesho na mwongozo wa namna bora ambavyo tunaweza kwenda kuliendea zoezi letu la mabadiliko.
Kwa hivyo tu ambapo mlikuwa mnazungumza leo na viongozi wa matawi mbalimbali, mmeona kwanza mwitikio wao ukoje kwa kuangalia?
Mwitikio ni mkubwa sana. Kama hivi unaona hapa hawaondoki, wamesema mpaka wapate kopi za vitabu na kopi za katiba. Maana yake hawa watu wako tayari kwa haya ambayo tumewaeleza. Umeona? Mimi tayari nishapewa hela kibao hapa. Yaani nashindwa mpaka wengine nishasahau majina yao. Lakini itabidi tuwasiliane ili waweze pesa zao niweze kuziwasilisha kwa muhasibu pale. Kwa hiyo watu wako tayari na huko kwenye matawi mikoani tayari napata simu nyingi kwamba kadi zinakuja lini, kadi zinakuja lini. Kwa hiyo ndio tunataka tuwaelimishe kwamba haziwezi kuja tu kadi. Lazima kwanza huu mchakato ufike. Na huu mchakato maana yake sasa viongozi wa matawi ndio ambao wanachukua fomu hizi na kuzipeleka kwenye matawi yao. Kwa hiyo watakaoweza kujaza by kesho wakazirudisha. Kwa hiyo hawa ni obvious tarehe 2 tarehe 3 watakuwa ni watu favorite kwa wa kwanza kupata kadi mpya za wanachama za Yanga. Na ni kadi nzuri sana. Ni kadi za mfano East and Central hazijawahi kutokea. Kwa integration tulioifanya na usalama ni mfano kwa klabu za Afrika Mashariki. Na hatujababaisha, hazichakachuliki.
Haichakachuliki.
Ukiipoteza kadi ya wanachama wa Yanga ikiokotwa itapelekwa kwenye tawi lolote la Yanga. Ikipelekwa kwenye tawi la Yanga tunaitambua ile namba kwa kodi kwamba kodi hii ni tawi la Vingunguti, kodi hii ni tawi la Usoke. Kwa hiyo ile kadi yako uliyoipoteza tunaileta mpaka Usoke, na maana tunampigia kiongozi wa Usoke, mwanachama wako fulani alidondosha kadi. Kwa amedondosha kadi yake, tunaituma inakufikia, unaichukua. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kukichakachua. Kama zilivyo hizi kadi za N-card, huwezi kuichakachua. Ukiichakachua ukaenda kwenye mashine pale haisomi. Umeona? Kwa hiyo tunaingia katika mfumo wa kisasa zaidi na wenye usalama mkubwa zaidi. Ndio maana wala hatuna wasiwasi na wala haturingi. Lakini tunawaambia wanachama wa Yanga ndio mchakato tulionao, tunakwenda kuweka mfano na standard. Sio tu mfano, mfano na standard ya viwango kwa klabu za Tanzania za Afrika Mashariki, ili wengine waje kuiga kwetu. Umeona? Sasa sisi tuna waje kuiga kwetu. Kwa tunapotoka sisi tunatoka na kitu ambacho kikubwa zaidi.
Sawa Bumbuli, lakini pia katika taarifa yenu ambayo mlitoa mkasema kwamba leo mtafanya mkutano, moja kati ya vitu ambavyo mlisema mtavizungumzia ni pamoja na usajili wa dirisha dogo. Hii imekaaje?
Mkutano wetu ulikuwa ni wa wanachama na masuala ya matawi. Masuala ya usajili huwezi kuyazungumza kwenye matawi. Na katika taarifa ile ilikuwa ina segment tofauti, lazima uelewe.
Zilikuwa tatu
Segment zingine zote zile zilikuwa ni taarifa. Tulisema taarifa ya mkutano mkuu, mkutano wa matawi ya wanachama ndio huu. Tukatoa taarifa ya usajili wa Sure Boy na kwamba usajili mwingine wote ukikamilika tutausema.
Tukatoa taarifa ya namna ya kupata katiba. Kwa hiyo hatukusema kwamba kwenye mkutano huu tutazungumza usajili.
Kwa usajili hapa leo vipi?
Usajili leo tutautangaza, lakini Tutatangaza sio katika mfumo huu.
Tangaza usajili leo.
Tutatangaza katika mfumo wetu ambao tumeuzoea.
Tutarajie kuona mambo mazuri Yanga.
Si mnaona mambo mazuri tu, mnataka mambo mazuri mengine yaje.
Si haya usajili bana, watu wengi sasa hivi wanasubiri usajili.
Mambo mazuri yanaendelea tu ndani ya Yanga. Kwa hiyo wao sio na wasiwasi.
Watoe hofu basi.
Wana Yanga hawana hofu, wewe ndio una hofu yana haraka.
Mimi siwezi kuwa na hofu, lakini kuna watu bwana wana hofu, wanatamani kama vile Shwaboy alivyotangazwa.
Walio na hofu walio na hofu ni pande zingine huko, sijui nani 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 nani, lakini wana Yanga wala hawana hofu. Na shauku yao ni kuona nani anaingia. Kwa hiyo shauku yao, Hiyo shauku yao itulie.
Wanawatajataja wale.
Wataona baadaye baadaye ntam kifaa gani kimeingia.
Wale wanawatajataja wale.
Wanataja kina nani?
Tunatua biashara, tunatua Coastal, Tunatoa kwingine.
Sijui. Sijui, wasubiri.
Bumbuli, una chochote cha kumalizia kuzungumza na wana Yanga?
Niwaambie wana Yanga watulie. Tunauhakika kwamba tunamaliza mwaka tukiwa kileleni na tunauanza mwaka tukiwa kileleni. Wengi wananiuliza, oh, kiporo cha Simba kitachezwa tu, wala wasiwe na wasiwasi nacho. Lakini niwaambie wana Yanga tusiangalie zaidi yeye sijui ana kiporo sijui ana nini. Tuangalie ya kwetu. Tarehe 31 tuna mechi dhidi ya Dodoma Jiji, tushinde. Malengo yetu ilikuwa mechi 10 za mwanzo tushinde zote, tuwe na pointi 30. Imekuwa bahati mbaya tumeshinda mechi 8 na tumetoa sare 2, kwa hiyo tumepoteza pointi 4. Tuna pointi 26. Katika mechi 5 za mwanzo tulifanikiwa kushinda zote. Mechi 5 za awamu ya pili tumeshinda 3, tumetoa sare 2. Tuna mechi 5 zinazokuja zingine ambazo ndo za kuhitimisha mzunguko wa kwanza. Malengo yetu ni kushinda zote ili tuweze kupata pointi 15. Tukijumlisha na hizi 26, maana yake tutakuwa na pointi 51. Tutakuwa na pointi 41. Kwa hiyo malengo yetu yawe pale pale, tupate pointi 15 za hii banchi ya 15 za mwisho. Kwa hiyo tumewaambia wanachama wetu hapa, viongozi wa matawi, ushirikiano na mshikamano ambao tumekuwa nao uendelee hivyo hivyo katika kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo na ninawaambia wana Yanga, mshikamano, umoja na ushirikiano ambao tumekuwa nao uendelee hivyo hivyo. Tusitoke relini kwa maneno maneno ya waandishi, ya wachambuzi, sijui mara hiki kimekuja, mara hiki kimekuja. Taarifa rasmi tutazisema sisi.
Na wathibitishie kwamba leo hiyo.
Siwathibitishii leo, ila nawaambia hivi, tulisema leo Jumatatu tunatangaza. Jumatatu haijaisha, inaisha saa 6 usiku.
Bumbuli, kama mbona kama unaongea kibabe hivi, kama unataka kutukimbia au leo itapita?
Naondoka.
Au leo inaweza ikapita. Bumbuli isipite hiyo.
Hapana, hata ikipita leo, lakini sio kwamba tumeahirisha usajili. Usajili tunaendelea nao. Kwa hiyo wana Yanga wakae tayari. Usajili wa mtu mwingine unatangaza hivi karibuni. Lakini pia wawe tayari kupokea haya ambayo tumeyaeleza. Na ninajua ni mazuri na ni makubwa zaidi ya usajili. Kikosi tulicho nacho ni kizuri. Sasa nashangaa waandishi mnakuwa na haraka, mnataka tusajili tusajili. Sasa tukisajili tu si watu watakula 10 siku moja.
Sasa tunasikia sikia. Unajua watu wanakuwa na shauku kweli kwa sababu wanaotajwa mtu akiangalia majembe kweli kweli.
Sikia sikia wanaoingia wanakuja kucheza namba gani?
Namba tofauti tofauti, alafu majembe kweli kweli, kwa hiyo watu wana shauku. Unajua kila mtu ana mashabiki zake.
Basi subirini, wala msio na wasiwasi.
Haya bwana, mimi nikushukuru.
Asanteni sana.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana.
Mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Oh, in! Wow.